Upande wa pili ni wengi. Mungu haangalii wingi, Mungu anaangalia ubora.
Amen.
Hawataki upande huu.
Amen.
Nasema Mungu haangalii wingi, anaangalia ubora. Sema amen. Kuna mtu ananielewa hapa?
Amen.
Mungu haangalii wingi, Mungu anaangalia yule ambaye anasikia na kutetemeka na kupondeka moyo.
Amen.
Endelea.
Manabii wa Baali ni watu 450.
Wachawi na waganga, watesi na maadui wanaokuandama ni mamia kwa mamia.
Amen.
Hawataki.
Amen.
Nasema ni mamia kwa mamia. Wasikuvunje moyo kwa jina la Yesu.
Amen.
Bado Mungu yuko upande wako katika jina la Yesu.
Amen.
Sema Mungu yuko upande wangu.
Mungu yuko upande wako.
Mchana wa leo wakati nafundisha hapa, kuna watu watapona hapa.
Amen.
Nina habari njema kwa ajili yako saa hii.
Amen.
Mchana wa leo ninapofundisha hapa, kuna watu watapokea miujiza yao hapa.
Amen.
Hawataki. Nasema pokea.
Pokea kwa jina la Yesu.
Wewe unasema itakuwaje eti nipokee? Kuna mtu ndugu yako, haya, yule mama ambaye amesafiri juzi, jana akaumwa na kifua, mwenzake akajikwaa mguu na uma, wote wanapiga simu, tuachane na huyo. Yule nini? Yule mama wa Chanika hajakuja. Yeye yaani watu sasa hivi wakishajua mahali nguvu za Mungu zinapatikana, wako active. Wako active. Akapiga simu, mtu amekaa ndani karibia miaka ngapi? Ameenda kwa waganga mpaka wa nje ya nchi. Hajapona. Hajapona wala hawezi kutembea, analala tu kwa kitanda. Jana usiku amenipigia simu, sijui jana mchana nikiwa hapa. Nikamwombea. Nikaombea maji huko, yeye yuko Bukoba. Leo wananipigia asubuhi, sijui ni asubuhi, sijui ni usiku, jana sikumbuki vizuri. Leo asubuhi nimeongea nao, ananiambia amelala, alikuwa hajalala sijui miezi ngapi. Hajalala usingizi. Hivi unanielewa wewe? Mwambie napo una furaha sana wewe. Wewe unalala. Wewe unakula vizuri. Nikamwombea akasema kwa mara ya kwanza amelala usingizi. Unaona vile unapiga makofi kama mgonjwa. Kwa mara, yani nimemwombea kwenye simu kwa mara ya kwanza amelala nini? Usingizi. Yeye yuko huko, mimi namuombea nikiwa huko. Hebu niambie inakuwaje simple? Mtu ameenda kwa waganga, ameenda kwa hospitali, alafu kule mtaani kwao wanasema sisi tunasubiri tu afe. Tunasubiri tu afe. Haki ya nani? Mpaka mke wake aliyemuoa, yaani wameoana, mke wake anasema wewe ninakusubiri. Nakusubiri ufe. Yaani mtu ameshakukatia tamaa. Sio jambo rahisi. Alafu wewe unakuja hapa kwa Fire One unarudi vile ulivyo. Ushindwe leo katika jina la Yesu. Sema shindwa. Hello. Nasema utapokea miujiza wako right now in Jesus name. Mchana wa leo sitaki masiara. Nasema leo lazima kila mtu atoke na ushuhuda hapa. Sema ushuhuda wangu ni lazima. Haleluya. Ibada yoyote ya kinabii ni ibada ya ushuhuda. Ni ibada ya matokeo. Ni ibada ya majibu. Hawataki upande. Wanasema ni ibada ya majibu. Sema inawezekana. Kwa jina la nani? Ukienda kwenye ibada labda iwe hivyo. Aha, soma.
Kwa hiyo ng'ombe mmoja wamkatekate na kumweka juu ya kuni.
Wafanyaje?
Wamkatekate na kumweka juu ya kuni. Wasitie moto chini. Nami nitamtengeza huyo ng'ombe wa pili na kumweka juu ya kuni, wala sitatia moto chini. Nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu, nami nitaomba kwa jina la Bwana.
Aha.
Na Mungu yule ajibuye kwa moto, na awe ndiye Mungu.
Yaani sadaka pao na makuni, alafu hakuna kiberiti. Kiberiti Mungu anatakiwa kishushe. Hawataki hapa. Hey,
Sema amina. Kwa ashushe moto, sadaka iteketee. Leo wale ambao walikuchezea watakiona cha moto. Nasema wale waliokuchezea watakiona cha moto. Sema yaya. Somebody say fire, fire. Somebody say moto, moto. Ninasema ukiwa hapa, waliokuloga watapigwa radi kwa jina la Yesu. Ukiwa hapa, waliokufunga watapigwa radi wafe kwa jina la Yesu. Wale wote waliochelewesha maisha yako hawataki upande huu. Nasema waliochelewesha maisha yako upande huu wamelala. Nasema wale waliochelewesha maisha yako watakufa wenyewe. Kwa Yesu makofi mazuri. Sema amina. Sema amina. Kama kuna mtu amekalia nyota yako leo kinawaka. Kama nabii Eliya alisimama akasema hakuna mkaa, hakuna kiberiti, Mungu ashushe moto leo. Na wewe sadaka utakayotoa Mungu akafanye jibu lako. Hawataki, hawataki, hawataki.
Mwambie na mtikise jirani, mwambie jirani. Kama umekuja wewe umekaa kigonjwa gonjwa, utatoka umegonjeka.